Yo, watu wangu wa nguvu, yani wadau wakurugenzi, tuko hapa Zetech University yani. Na ndio tunaendelea kufanya hii street quiz na hapa tuko na maswali zingine noma sana. Bro, unaitwaje?
Naitwa Edi hapa hivi.
Edi.
Ah.
Na pia mimi naitwa MC Joshua yani. Na hapa tuko ndani ya Fagilia TV. Na huyu msee by the way amekuwa akionekana hapa kwa acting. Na tumekuwa tukimtafuta sana by the way.
Bye.
Vibaya sana yani. Hapa niko na maswali huwa nauliza maswali tatu mbili hivi, si ndio?
Sawa wazi.
Utajibu zote?
Mimi niko fiti najiti.
Umejiamini?
Najiti.
Kabisa. So hebu niambie, nimekuwa nikiuliza dem fulani hapa kwa hii show.
Aha.
Nikimuuliza boyfriend kwa Kiswahili ni nini?
Boyfriend kwa Kiswahili. Rafiki wa kiume. Rafiki wa kiume hivyo sasa. Si ndio?
Ati rafiki wa kiume.
Ah.
Sa unacheki ile jina yako, hebu spell from backwards.
Ah.
Yaani huko mwisho iki.
YDDE. Yed. YDDE.
Noma sana. Hivi leo nikupatie 1 million, unipatie yule demu wako yule. Unaweza nipatia? Huyu demu nimchukue.
Milioni. Unabeba unaenda naye kabisa.
Hebu big up kwanza huyo dem. Big up, big up.
Okay, hapo hivyo one love baby girl. Nakwanga nimekurank tu sana mama.
Ah. Nisikia wanaume ni baby girl.
Ndio lazima tu kiasi kiasi. Sweetheart, sweetheart.
So huyu demu unaweza nipatia nikujenge 1 million?
Mita. Ah, mita. Mita naweza fanya mambo mingi. Ah, mita naweza kuachia tu. Roho safi.
Huyu demu niachie.
Naweza kupea. Lakini si mita lakini ukiongeza pia mita ni mingi. Ah, mimi nakuachia.
Unaniachia tu huyu demu.
Mimi nakuachia.
Noma sana, noma sana yani. Nakwambia pesa kwa hii town, pesa si mchezo yani. Huyu msee nikimpatia tu hiyo 1M ananiachia hiyo dem.
Nakuachia roho safi.
Sawa sawa, asante sana, asante sana, maswali zimeisha. So tunataka sasa tuende wengine tusikie watasemaje. Na kabla hata hatujamaliza, nimekuwa pale Makueni nikauliza swali hivi. I don't know in Kiswahili ni nini?
Sijui.
Sijui bro, hujui?
Mi sijui.
Na wase wanaweza kufollow aje pale IG? Hebu tuambie zile
Instagram @rule_. Yeah. Rule underscore hivyo tu.
Rule underscore.
Rule, rule, rule. R U L E.
Rule, rule.
Rule.
Ile rule ya kumiliki.
Kumiliki. Rule. R U L E.
Na mbona ukaamua kujiita rule? Ni wewe unamiliki ama?
Si ndio kumiliki everything. Hizi street ni mimi ndo king tu. Hakuna mwingine.
Ni wewe king.
Ah, obvious.
Nakwambia leo tumekuwa na msee mwingine mnoma mnoma kabisa. So bado tumfollow na mambo itakuwa fiti sana yani. Twende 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 huko huko kwingine sasa. Ndio tupate kuja mtu wangu wa kamera sasa. Ndio twende twende nikuonyeshe maneno sasa. Nakwambia hapa tuko street na mambo iko fiti sana yani. Na hapa tuko na wadau by the way. Wadau, hebu tuambie kwa majina waitwaje?
Guys.
Oya.
Let you down. Hey, me let down.
Badi mimi naitwa Brayo.
Oh, unaitwa Brayo, unaitwaje?
Mimi naitwa Sly.
Anaitwa Sly. Na hapa by the way tumekuwa wengi hapa lakini wasee sijui kwa nini uongopa kamera yani. Noma sana. So mimi niko na street question hapa yani. Niko na maswali tu mbili tatu hivi sawa sawa. Ya, na hapa tuko na pia bro, unaitwaje?
Naitwa Willy.
Ya, na hapa tuko na MK. MK najua mmemwona kwa show sana yani hapa.
MK kawaida yake.
MK ameonekana kwa show. So niko na maswali mbili ama tatu hivi ningependa kuuliza. Nimekuwa juzi, nimekuwa Makueni by the way. Nikauliza hii swali ya I don't know in Kiswahili. Sijui I don't know in Kiswahili ni nini?
I don't know as in I don't know.
I don't know.
Sijui ama sijui.
I don't know in Kiswahili. Bro, umesema hujui.
Si ni hivyo sasa I don't know. Sijui.
Hujui. I don't know in Kiswahili yani.
Mi sijui.
Hujui, wewe hujui. Hakuna msee hapa anajua hapa.
I don't know. I don't know man. I don't know si ni sijui ama.
Bro hujui. Bro anataka kumaanisha ajui. Na hapa tuko na MK amejaribu kujifanya hapa anapiga simu hapa na hakuna simu anapiga. Na pia tuko na pia warembo wengine hapa hivi. Unaitwaje?
Lina.
Unaitwaje?
Nana.
Unaitwa Betty.
Betty.
So kuna hii swali imekuwa nikiuliza hapa ya I don't know in Kiswahili. I don't know in Kiswahili.
Si unajua hujui.
I don't know, si mi sijui.
Hujui.
Eh.
I don't know. Hivyo tu.
In Kiswahili I don't know.
Sijui.
Hakuna msee hapa anajua. Na saa hizi nataka nipeane dhao by the way.
Dhao kwa mwenye anajua, hata wacha nitoe dhao. Niko na dhao hapa kweli? Ndio nataka nijibu sasa. I don't know in Kiswahili. I don't know, sijui mimi, hata mimi sijui. Alafu kuna swali lingine niko nayo hapa ya boyfriend in Kiswahili ni nini? Boyfriend.
Manze, ni ngumu.
Ni ngumu sana. Boyfriend in Kiswahili.
Mi sina boyfriend, so siwezi jua.
Ala, hauna boyfriend?
Ah.
Na unatafuta. By the way, kwa boyfriend unaangalianga nini?
Hapana.
Ndio inaweza kuwa msee anaochapa.
Mi hakuna.
Hakuna kitu unaangalianga?
Sitaki boyfriend.
Hutaki boyfriend? Boyfriend wamefanya nini? Maboy.
Enda next. Acha maswali mingi.
Hiyo nakwambia amefanywa tu loyalty test juzi tu ndio manake.
Fuck, mimi sitaki.
Hebu tuambie boyfriend in Kiswahili.
Kijana rafiki.
Eh?
Kijana rafiki. Hapa.
Kijana rafiki. Kijana rafiki. Ai. Boyfriend kijana. Kijana si ni boy ama dem? Kijana. Noma sana, noma sana. Nakwambia hapa hii swali imekuwa ngumu sana yani. Boyfriend in Kiswahili imekuwa ngumu. Watu wangu wadau, tu comment pale kwa comment yani, tuandike boyfriend in Kiswahili ni nini. Na tuko hapa Zetech, mimi naitwa MC Joshua yani, na tuko hapa Fagilia TV. Mambo iko fiti kabisa yani. Hey. Wadau, watu wangu wa pale nyumbani yani. Wakurugenzi. Hapa hivi niko na mrembo, hebu tuambie kwa majina, waitwa vipi yani?
Paris Wangoi.
Paris Wangoi.
Yeah.
Mimi naitwa Joshua na niko single.
Si mbaya kuwa single.
Ala, kwani wewe uko na mtu mali?
Si ndio? Ni maisha. Ah. Hata Yesu ni mtu.
Ala. Hivi leo nimempata akiwa ametulia tu hapa mazee. Ako na boy fulani hapa by the way. Hebu zoom huyu boy. Huyu sijui ni boy wake ama huyu boy.
Ah, zi.
Oh, ametuambia tu ametoka Daru pamoja, so akakam tu through kutulia tu hapa at least. Boy anajieleza tu, ni boy chao tunamuelewa. So mimi niko na maswali ningependa kuuliza hapa ndani ya hii show. Sijui kama umecheki Fagilia TV, ukaona show kama Street Quiz, mashow mob sana yani hapa, si ndio? Umezicheki. So kwa majina umesema unaitwa Oh, Paris.
Paris.
Sa Paris, hebu spell hiyo jina yako from the backwards.
Yeah.
Yeah, ikienda hivi hadi ifike hiyo P.
SIREP.
Ala, kwani umeenda haraka aje? Na ya pili ni
Still kutoka nyuma. IUGNAW.
Ala, ala wadau. Sawa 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 sawa, hiyo ni noma. Kuna yule msee anaitangwa boyfriend. Boyfriend kwa Kiswahili ni nini? Boyfriend.
Kijana rafiki.
Boyfriend, kijana si ni either dem ama boy kwa Kiswahili. Kiswahili sanifu yani. Kiswahili sanifu ni kijana ni boy ama girl.
Na ni general, si ndio?
So huwezi sema kijana kijana rafiki, boyfriend.
Sijastadi Kiswahili.
Wewe hapana, hata kama unafanya hivi yani boyfriend ni nini kwa Kiswahili?
Sanifu.
Hapa nakwambia wadau hapa ndani, yani hii jina boyfriend kwa Kiswahili. Hii jina boyfriend kwa Kiswahili yaleta utatanishi. Sijui Kiswahili ndio hiyo ama. So unaweza kuwa unajua boyfriend kwa Kiswahili nini, Mike?
Nadhani mshikaji.
Mshikaji. Mshakubaliana?
Ah, si mshikaji. Mshikaji ni boy lover.
Boy lover.
Na sasa hiyo
So naweza sema mimi ni mshikaji wako yani.
Wewe si boy lover wangu.
Ala. Mimi naweza sema mimi ni kama mshikaji wako yani. Si ndio? Mimi ni kama boyfriend wako.
Sasa si tumesema hiyo boyfriend si mshikaji. Boyfriend ni mvulana rafiki basi.
Mvulana rafiki.
Ndio hiyo.
Boyfriend, mvulana rafiki.
Ndio.
Hakuna kitu kama hiyo kwa Kiswahili.
Iko.
Boyfriend, mvulana rafiki.
Iko kwa kamusi lakini ni mvulana iko kwa kamusi na rafiki.
Rafiki. Wacha tukubale, lakini huyu ashakosea huyu yani hapa ndani kwa show. Alafu niko na hapa nimebeba 1 million. Sasa niko na 1M. So nataka nikupatie 1 million. Lakini hujatuambia kama uko na mtu. So nataka nikupatie 1 million ndio niende na wewe. 1 million.
1 million? No, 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 siwezi buyiwa for money.
Nataka 1 million ndio nikukiss hizi.
No, no.
Yeah, huwezi kubali 1 million to kiss tu.
Ah, siwezi kubali. No.
Kiss tu peke yake, hakuna kitu kingine.
Ah, siwezi kubali. Siwezi kubali, niko sure. Niko sure.
Uko sure? Wewe unadanganya juu uko kwa kamera.
100%. Ah, niko sure.
Huwezi patiwa 1 million kukiss.
No. Mm-mm. Ni kama kunibribe.
Kai fafa watu wangu. Ati ni?
Ni kama kunibribe. Yeah.
Sini unataka pesa.
Sitaki pesa, si maneno na pesa. Eh.
Sa ukiangalia mwanaume unaangalianga nini? Mwanaume.
Nikimwangalia, ujue tuwezi juana leo.
Yani in short ukidai yani boyfriend. Ukidai mpenzi yani. Kwa Kiswahili ukidai mpenzi uangalianga nini wewe kwanza?
Si nikidai juu nishapata. So, chenye niliangalia
Uliangalia nini huyo boy? Ushapata ni mimi niko hapa. Uliangalia nini? Yaani uliniangalia nini? Wadau wa pale nyumbani yani. Uliniangalia. Kiswahili ni ngumu sana yani. So before nipate mazee, uliangalia nini?
ndani ya roho.
Wacha niseme tu kweli yani. Uliniangalia roho, si ndio? Noma sana, noma sana. Kumbuka utakuwa unacheki show yetu pale Farms 254 TV. Hapo ndio by then hapo ndio watakuwa wananicheki kama ananicheza ama anichezi, si ndio?
Eh.
Hapo ndani. So kumbuka amesema, na hii nataka nirudie tena. Amesema aliangalia roho ndio anipate mazee. Na hapa hivi tuko na mzito anaitwa Mike, Mike hapa Mike. Mike.
Yeah.
Si ni Michael?
Eh, eh.
Mike. Wadau wamekuwa wakimuona pale kwa Fagilia TV Kiateka episode kama kijana mlevi, si ndio?
Labda tuseme in acting character matters a lot. So sijui saa wani kuna jina na kuna character yenyewe. So of which nimekubali my character.
So wewe ni mlevi for real, in real life ama?
No, in real life I'm sober. In fact, I don't take such things.
You don't take alcohol.
I don't.
Hey.
Hata majani.
Hadi madawa.
Hadi majani.
Ukunywangi majani?
Yes, hapana.
Ai, huyu bro yuko for real huyu. So mimi nimekuja hapa hivi na swali imekuwa nikiuliza pale ile show ingine ile ulicheki, si ndio? Nimekuwa nikiuliza I don't know kwa Kiswahili ni nini?
I don't know. I don't know. Nani jina ni ngumu kufikiria lakini
I don't know kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili sijui.
Hujui bro? Ah, bro amesema kwa hii show hajui. Na bro uko shule yani bro.
Ya, shule si kamusi, so sijui.
Bro ajui yani.
Sijui kabisa.
Hey, noma noma kabisa yani, noma kabisa. Noma noma. Na wale madem unachiki siko na dem?
Mimi ati niko na
Bro, tafuta dem bro.
Ya, mademu wako lakini
Mademu amekudedia yani.
Kuna yule sijui kuna number 1 2 3 sijui nitakayo.
Ala, wamekuja wengi sana yani hadi wakakuchanga.
Ai. Bana, hii dunia tumeumbiwa kupenda.
Bro amesema wamekuja wengi sana hadi wakamchanga yani. Na si uamue tu kuchagua moja tu hapo ndani.
Unajua sio bibi zangu eti naweza chagua.
Okay, noma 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 kabisa yani. Kumbuka tutakuwa tunaenda kwa ile show ingine na mambo itakuwa fiti, itakuwa wenyu MC Joshua yani, tutakuwa tunaenda huko kwingine ndio tujue mambo itakuwaje yani. Tunakafunga namna hii. Mungu wa nguvu yani. Tuko hapa Fagilia TV na mambo iko fiti kabisa yani. Nikiwa wenyu MC Joshua na hapa hivi mimi niko street leo. Leo nimeamua nitembee huko street yani. Hapa niko na wadau na kuna photographer hapa amepa. Anaitwa Kula huyu. Huyu anakula sana. Ya, hebu tuambie kwa majina waitwaje?
Oh, guy. Naitwa Ann Wanjiku.
Ann Wanjiku. Umeona Wanjiku wako hapa ndani kwa show. Aitwaje?
Alvin Mutunga.
Alvin Mutunga. Huyu tumekuwa naye by the way.
Mary Nkirote.
Mary Kirote.
Crystal Nicola.
Crystal
Nicola.
June Muthoni.
June Muthoni. Mmeamua mseme majina mbili mbili.
Kilonzo Kialo.
Kilonzo, Kilonzo tumekuwa naye. Na Kilonzo unipigie simu by the Yeah, so kuna swali imekuwa nikiuliza kwa hii show yani. So leo nimeamua nitembee hizi streets za Zetech University na leo sifanyi loyalty test leo. Leo nimeamua nikuje nifanye show inaitwa Street Quiz. Nimekuwa nikiuliza hii swali ya nimekuwa Makueni juzi by the way. Kina Kilonzi, ni Kilonzo? Yeah, so nimekuwa Makueni juzi nikauliza hii swali ya I don't know in Kiswahili. I don't know in Kiswahili ni nini?
Mimi sijui.
Ujui?
Like hivyo. Mimi sijui.
Oh, wewe ujui.
Mimi sijui.
Wewe ujui. Hakuna ala.
Mimi sijui.
Ujui?
Sijui.
Ala.
Mimi sijui.
Ala.
Unaweza rudia?
I don't know in Kiswahili.
Mimi sijui.
Ujui bro? Hapa nakwambia wadau wamesema hawajui. Ati
Jibu ni mimi sijui.
Hamjui. Nataka nipeane dhao moja 1000 leo. 1000 nipeane. So mwenye atapata hiyo swali hiyo I don't know. Sasa nimewapatia hadi time ya kuingia kwa net. I don't know in Kiswahili. Kwani dhao haitoki? I don't know in Kiswahili. Hata mimi sijui. Oh, hapa tuko na hebu tuambie I don't know in Kiswahili.
Sifahamu.
Wewe.
Ni hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni kweli, hiyo ndio meaning yake.
I don't know in Kiswahili. Yaani kusema I don't know.
Sifahamu.
Sifahamu, sijui. Ni the same tu na sijui hiyo.
Sasa si ndio hiyo. Si hiyo ndio meaning yake.
Lakini sasa inamaanisha ujui.
Hapana.
Kuna swali lingine by the boyfriend in Kiswahili, boyfriend. Boyfriend in Kiswahili. Boyfriend.
Mshikaji.
Mshikaji.
Ama kijana rafiki yako.
Kijana rafiki. Ah, hapana. Kijana ni dem ama boy?
Si.
Kijana ni mvulana. Kijana ni youth.
Oh, kijana ni youth.
Anaweza kuwa dem ama boy.
Oh. Sasa si mvulana rafiki yako.
Hebu niambieni hapa.
Acha nikuulize swali sawa.
Unaniuliza na nimeuliza swali wewe.
Sasa si boyfriend kwa Kiswahili ni mvulana rafiki.
Boyfriend. Mvulana rafiki. Ehe, wacha tusikie.
Ni mpenzi kijana mvulana.
Mpenzi kijana,
Mpenzi mvulana, mvulana mpenzi.
Mvulana. Wewe hakuna Kiswahili kama hiyo.
Mvulana rafiki.
Mvulana rafiki. Hakuna Kiswahili kama hiyo.
Rafiki wa kiume.
Rafiki wa kiume. Hiyo statement imekuwa kubwa, hiyo ni sentence hiyo.
Kijana rafiki.
Kijana ni mvulana ama msichana. Ehe.
Kijana.
Yani boyfriend in Kiswahili.
Boyfriend Kiswahili sana inaitwa tu boyfriend au boyfriend.
Ah bro.
Au kijana mpenzi.
Kijana mpenzi, hakuna kitu kaa hiyo. Boyfriend ni Kiswahili yani. Leo ni hadi nipate jibu leo. Sijui nitoe pesa ama itakuwaje. Leo mazeni hadi nipate. Leo ni hadi nipate. Na hapa tumekuwa na bro mwingine hapa. Kuna bro mwingine hapa, wacha nimuulize boyfriend in Kiswahili.
Boyfriend. Kijana mwenza.
Kijana, ai hapana.
Ni kijana mwenza.
Boyfriend in Kiswahili. Hebu tuende kwanza kwa girlfriend. Girlfriend in Kiswahili.
Msichana mwenza.
Msichana mwenza. Ai, kuna kitu kama hiyo watu wangu wa pale.
Leta pesa wewe.
Watu wangu wachangamka wa comments. Hakuna kitu kama Mwenza kwa Kiswahili inamaanisha mtu kama ni kama kumaanisha mwenzangu yani.
Leta pesa.
So Mwenza si mwenzangu.
Mwenza mwenzangu. Boy ni?
Boy si ni mwanaume.
Boy
Boy ni mwanaume bro. Kuja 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 bro, kuja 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 kuja. Hapa niko na wadau wengine hapa ndani. Hebu niambie kwa majina unaitwaje?
Naitwa Liam.
Oh, Leon.
Liam.
Oh, Liam. Waitwa?
Naitwa Sam.
Oh, Sam. Kuna swali imekuwa nikiuliza wadau hapa na hakuna msee amepata. Nataka kujua I don't know in Kiswahili ni nini?
Mimi sijui.
Ujui bro.
Oh, like Mimi sifahamu.
Ai, hakuna bro.
Mimi sijui.
Nakwambia hii swali hakuna msee yani anapata yani. So kuna hii swali ingine ya nini? Boyfriend, imekuwa boyfriend kwa Kiswahili ni nini? Swali imekuwa ikichanga watu sana. Boyfriend kwa Kiswahili. Boyfriend kwa Kiswahili.
Labda tutohoe. Tutohoe tuite boyfriend.
Boyfriend. Bro. Asanteni sana bro. Na hapa niko na mabro wengine hapa hivi. Kwa majina wanaitwaje?
Ameitwa Lewis.
Anaitwa Lewis.
Harun.
Ma?
Harun.
Akolo.
Akolo. Na hapa hivi kuna swali imekuwa nikiuliza wadau hapa kwa street. Boyfriend kwa Kiswahili ni nini? Hii swali imekuwa ikichanga watu sana.
Kijana rafiki.
Yeah.
Si boyfriend ni boyfriend ama?
Boyfriend. Kwa Kiswahili boyfriend bado.
Shaka.
Kulingana na kamusi, boyfriend ni ilikuwa ni nini? Wewe sijui.
Boyfriend. Morio. Morio.
Mazee, hapa nimepata jibu ingine noma sana ati boyfriend Morio. Wa, mazee itabidi ati nini?
Morio kudinya.
Hapo tutakati mazee. Itabidi hisho nimalizie tu hapa mazee. Boyfriend in Kiswahili. Hebu enda pale tu kwa comments. Watu wangu wa Fagilia TV YouTube channel. Pale kwa comments. Wacha tutafute wengine hapa. Kuna wengine hapa wadau maybe wanajua jibu yani. Maybe wanajua hii jibu ni aje. Kuja. Hapa niko na mabro. Kwa majina mwaitwaje? Mimi naitwa MC Joshua.
Mimi naitwa Rolex.
Lawrence. Ehe, wewe waitwa?
Mimi naitwa Toby.
Toby.
Yeah.
Kuna swali sana nimekuwa nikiuliza wadau au wote hapa. Nikawauliza boyfriend kwa Kiswahili ni nini? Boyfriend kwa Kiswahili. Unaweza kuwa unajua jibu?
Boyfriend kwa Kiswahili? Mpenzi wa kiume.
Mpenzi wa kiume.
Mimi nimeshindwa jamaa. Hiyo vida.
Ama ni inaweza kuwa rafiki wa kiume.
Rafiki wa kiume, boyfriend, rafiki. Lakini hiyo sentence zimekuwa kubwa sana. Si tunataka kitu ka boyfriend kwa Kiswahili.
Rafiki kiume.
Rafiki kiume. Ai, hakuna kitu kama hiyo bro.
Kwani wewe ni nini?
Hiyo unajua inaingia kama sentensi hiyo.
Lakini sasa unajua hakuna venye tunaweza isema kwa Kiswahili ama iko.
Kuna mmoja amesema boyfriend ni Morio.
Sasa Morio si ni mwanaume tu.
Hii swali nakwambia hapo imekuwa ikitatanisha watu yani. Kuna ingine I don't know in Kiswahili. I don't know.
I don't know. Sijui.
Hujui bro? Bro hajui.
Eti I don't know.
I don't know.
Sijui.
Bro hajui. Wacha tuende kwa wengine bro hapa. Huyo bro amesema hajui. Hajui. Hiyo show iko Fagilia TV YouTube channel. Sasa hapa niko na mademu warembo kabisa yani hapa hivi. Mimi naitwa MC Josh, wewe unaitwa?
Naitwa Karo.
Anaitwa Karo. Unaanza nini kiasi? Unaitwa?
Lucy.
Oh, unaitwa Lucy. Unaitwa Unaitwa Beth.
Beth. Yes.
Yeah. So niko na swali lingine imekuwa ikitata watu na ndio maana yake nimekuja huku kwa street at least nijue jibu hata mimi. Kuna hii swali ya nini? I don't know in Kiswahili. Ni nini? I don't know in Kiswahili.
Sijui.
Hujui wewe?
Si ndio jibu? Sijui kwa Kiswahili.
Hujui.
Si ni sijui.
Ala.
I don't know.
Yaani nyinyi inamaanisha nyinyi hamjui?
Yeah.
Tunajua hiyo ndo jibu.
Hapana, nyinyi hamjui. Ya, kuna ingine imekuwa ikichanga watu sana yani. Boyfriend. In Kiswahili ni nini? Boyfriend.
Boyfriend. Wow. Kijana wangu.
Ati kijana wako. Boyfriend in Kiswahili.
Boy. Kijana rafiki.
Hai. Kijana.
Acha tuone vile darasa. Kijana?
Si rafiki.
Kuna mmoja nimemuuliza akasema Morio. Hiyo si Kiswahili, si ndio? So mimi nimekuwa nikitafuta jibu na bado sijapata. So bado umeifikiria ama ikoaje?
Umeconsult Google.
Nimekuwa nikitafuta hiyo swali na si swali, jibu na sipati. Then kuna swali lingine hapa hivi wadau wangu wa Fagilia TV pale YouTube channel. Kuna swali lingine hivi leo nikupatie 1 million uache boyfriend wako, unaweza mwacha? 1 million.
1 million.
1M.
Ah, siwezi.
Nitakupatia saizi.
Siwezi.
Yaani unawacha tu pesa iende hivyo?
Eh, wacha iende.
Ala, unaweza mwacha?
Mi niko single sahi. So
Unamwacha tu.
Niko single.
Azinsi tunaenda tu na wewe.
Sahi.
Sina kupatia pesa, tunaenda na wewe.
Sitaki.
Ah, umesema umpatie pesa.
Eh, awache huyo boy. Yaani
Si ninabaki peke yangu.
Sina.
Tunaenda na wewe, mimi naenda na Sawa basi, kwa hivyo mimi naenda na wewe.
Ah, huko umesema hivyo. Ah, kama
Ala. Pesa.
Ah.
Pesa.
Na.
Oh, wewe ushakataa pesa kabisa. Hivi saizi ni kujenge hiyo 1 million. Nataka tu kiss saizi. Tuna kiss tu saizi, hakuna kitu kingine.
No.
Sina hakuna kitu ina happen, ni kiss.
Ah.
Ala.
Eh, mita ienda hivyo.
Hakuna. Tuna kiss tu.
Eh, ai.
Ah, wacha nitoe pesa basi wadau. Wadau watu wangu wa pale nyumbani, sijui nichangiwe nipeane paybill number. Sijui nipeane paybill number ndio at least twende, yani twende pamoja ama. So issue imekuwa moto moto kabisa, yani tumetembea hapa streets za Zetech na leo niko na mzito anaitwa MC Juicy. Kuja hapa MC Juicy man. Hapa niko na mzito anaitwa MC Juicy. Kuja hapa msee. Yeah. So MC Juicy amekuwa hapa. Hebu tuambie channel yako inaitwaje?
Manze inaitwa Farms 254 TV. Au unaingia pale una subscribe, una like, una comment, alafu bado unaweza tusaidia kushare manze.
So ufanya nini Farms TV?
Farms tunafanya, kuna loyalty test. Najua tumeweza kuona ikitrend sana.
Wewe ni wewe unakosanisha watu?
No, tunataka ku make sure kama wewe unapenda demu wako.
Mimi
Chinzi anavyokupenda, unaona? Tuseme kama demu wako anakupenda na pia wewe unafaa umpende, sasa hufai kuchitiana.
Na sasa ufanye huyu jamaa anaitwa Mudia. Mudia, huyu Mudia TV, huyu jamaa anasumbua.
Huyu anasumbua?
Anasumbua huku kwa kila time simu sijui nini.
So Mudia TV, we are coming to you bro. And tujue kama huyo demu unapenda na kupenda ama wewe ndio umpendi unamcheat. So hiyo ndio tunafanya ndani ya Farms. Bado kuna acting, kuna street quiz na kuna show kubwa kabisa by the way. Show kubwa inaitwa Jiachilie Show.
Jiachilie.
Na Small Boy.
Kuja hapa wewe Prince msanii.
Na Small Boy. So hiyo Jiachilie.
Na huyu jamaa tumepata naye huku kwa street. Hebu ambie kwa majina pale msanii.
Yeah, jina langu ni Prince Classic. Mimi ni artist.
Wewe ni msanii. Chapa kiasi bro.
Mimi ni msanii.
Bro hatuwezi kuja hapo ukose kuchapa.
Kweli?
Chapa tu kiasi man.
Ati kasauti kako tamu kama kakinanda, kananizuzua kunifanya niwe danda ye. Mimi kilema natamani kukupanda we yangu boda.
Kuja nikuonyeshe mwenye utaimbia. Kuja hapa bro. Kuja. Kuja bro. Kuja kwa hii show yani. Hapa street hapa kuna msanii ambaye ame come through, si ndio? Huyu msanii ni msanii, so kuna venye ameperform yani kwa my event big sana yani. So msanii, hebu tuimbie, wachapie tu kiasi hapa yani. Waperformie.
Sasa ni? Yeah, mimi naitwa Prince.
Producer anasema, oh, sorry, unajua sometimes msee ungoa. Producer anasema tukaribie kamera. Ama producer uende huko mbali wewe.
So naitwa Prince. Mimi naimba na ndo naanza, sijafanya kazi mingi, lakini chache zenye nimefanya I think zitawabamba, so naomba tu support yenu. Mkifika pale YouTube mtafute Prince Classic, mtapata nyimbo zangu pale. Kuna nyimbo ya kwanza inaitwa Mbona, nyimbo ya pili inaitwa Super Lady, na ni nyimbo ambazo ningependa nisikie comments zenu. Unajua mimi siwezi jiwekea niseme ziko fresh, labda kwenu haziko sawa, ushaona? So mkishafika pale uniambie, hey Prince, hapa hivi hii iko sawa, hii haiko sawa, hapo uliweza, hapo kuweza, unaelewa? Hivyo ndo mtakuwa mnanijenga. So yeah, iko hivyo. Sijui sijui tufanyeje.
Bwana nataka uachapie kidogo amaje kiasi msikie.
Hiyo Super Lady.
Super Lady.
Unaifilingi by the way. Najua wameniambia wamekuona mahali kwa TV.
Acha mchezo. So Super Lady,
Chapa tu kiasi. Sijui tukaribie hapa juu naona producer akiniambia Jo, kuna baridi sana. Hapo kwa sawa. Hapo
Hapo kwa sawa.
Hapo niko sawa nikiwa na hii maji. Niko fiti. Ya.
So Super Lady nitapigia stanza ya pili. Imependwa na watu wengi sana.
Inaenda hivi. Kasauti kako tamu kama kakinanda, kananizuzua kunifanya niwe danda ye. Mimi kilema natamani kukupanda, uwe yangu boda. Ulinipenda nikikosa na kupata, ona sasa leo tunakula bata ye.
Simulie, mbona mtaki kulia?
Nashukuru Mola wewe kukupata, kwako nishadata we. Baby you are my love, sema nami baby, super lady te amo. Sema nami baby, kitu kaa hiyo.
Hey.
Hey, why?
Hebu comment zenyu hapo aje.
Ah, sauti freshi.
Sauti ni fresh yani imeweza.
Sana kabisa.
Sauti kwaje?
Kwa sawa.
Iko fiti. Tuna subscribe kwa channel yake by the way. Prince Classic.
Ako na mtu.
Ala, ujibu hiyo bro.
Ameuliza nini? Sijasikia. Pardon kiasi.
Uliza. Uliza tu, haina shida.
Iko sawa, iko sawa.
Uliza tu.
Sijauliza.
Uliza, uliza.
Nimuulizie.
Unaweza uliza.
Kama ako taken. Anazimia mtu hivyo kwa nyumba.
Ikiwa kesi ni kukuimbia tu, mi niko fresh, naweza kuimbia. Si talanta ninao, mbona nisikuimbie? Au sio?
Hii show ni noma sana.
Kama ni kukuimbia fresh nitakuimbia. Ama sijui ulimaanisha nini, unajua au ku come out clear, so
Yeah, so kuna demo amekukufia una live camera msee man. Noma noma kabisa, noma kabisa.
anachachisha, si ndio?
Hii show nakwambia imekuwa moto kabisa yani, tukiwa hapa ndani ya Zetech University yani. Tunaendelea kusubscribe, tunaendelea kucomment, tunaendelea kufanya kila kitu na mambo itakuwa fiti fiti sana. Sijui huyu MC Juzi amepotelea wapi. Unajua tumekuwa naye kwa show, ni kama anaongopanga madem. Jua hii side ni kama huyo msee tutamchapa by the way. By the way, unajua last week huyu msee huyu Farms 254 TV kuna clip walipost kuhusu MC Josh by the way. Na leo ndio nimeamua leo at least ni respond kwa hii clip. Kuna venye by the way, hawase ile kamera msee wanatumia, hawase wanapaswa ku advance by the way. Quality iko chini. Tunapaswa kutumia quality ya 1080, wase wako na quality ya 120 msee.
Bro, usituchome mbele ya kamera bro, usituchome.
Bro 480 man. Surely man, bro.
Usituchome bana, usituchome. Hakuna kitu kama hiyo, msee.
Bro.
No, usichome.
Bro.
So guys, remember msubscribe by the Farms, quality yao iko fiti, videos ziko poa, shots ziko fiti. Manze. Lakini ukiangalia Fagilia, acha tu Mungu awasaidie.
God anatu bless by them man.
Lakini
Na kuna wase wengine, huyu msee hujiita John Maluki man.
John Maluki.
Maluki.
Huyo jamaa mrefu sasa.
Huyu
Maluki sana kwa mrefu.
msee anafanya hivi. Anachukua clip ya Mood ya TV.
Oh,
Ana copy paste man.
Na sasa Mudia TV mnafaa mu copyright. Sawa?
Mu copyright. Copyright ni
Sasa ile akisema walalamike kwa YouTube, hiyo clip itolewe kwa nini yake.
Na huyo Modi ya TV kuna video imekuja bila sauti.
Na alikuwa interview. Na ameweka bado haina sauti.
Alikuwa interview. Then hiyo video akaipin.
Lakini bro, Mudia TV pia you need to activate yourself. Hakuna vile unaweza fanya interview, uweke video kwa YouTube haina sauti. Sasa ni interview gani?
Haina sauti.
Ama ilikuwa tu ni
By the way, tukimbie pale Modi ya TV. Tukimbie tu confirm hiyo video by the way.
Hebu mconfirm hiyo video. By the way, kuna video I think ndio latest, ndio? I think hiyo video ya Mudia TV ndio latest yenye haina sauti, si ndio?
Yeah, hiyo video ndio latest by the way.
So I think muangalie video latest yenye imeka premiered.
Producer nyamaza.
Producer unyamaze tafadhali.
Unyamaze.
Hiyo video ilikuwa uploaded last jana usiku.